Halafu unazunguka na kuanza kutoa tuhuma kwenda kumshtaki mtendaji mkuu. Oh, sisi tunanyima fursa. Waache. Ndio maana napenda niseme hadharani hili, hicho kibali cha sukari kitapita mezani kwangu mimi Adolf Mkenda, waziri wa kilimo, na hakitapita, bora niachie ngazi. Hakitapita, bora niachie ngazi. Tunamnufaisha nani? Wanaopeleka majungu wapeleke, na wafanyabiashara acheni kutuzunguka, kutuharibia. Huyu mwekezaji akiacha expansion itatusaidia nini sisi? Inatufurahisha nini kuendelea kuagiza sukari kutoka nje? Inawasaidia nini? Haitusaidii chochote. Tunaweza kujitegemea tukiacha tamaa. Kwa hiyo la sukari ni hilo, nilitaka niliseme, kibali kitapita kwa waziri wa kilimo, sikitoi ng'o. Hakika hakina maslahi kwa nchi yetu. Tutaichafua sana serikali kama tutatoa, kama tukitoa kitachafua sana. Kitachafua sana serikali. Serikali imeenda vizuri mpaka sasa hivi, hatutoi kibali ng'o. Mwisho wa kunukuu. Profesa Mkenda, Agasti 30, 2021, akiwa waziri wa kilimo. Nimemwambatanishia Mheshimiwa Spika kwenye flash akasikilize msimamo wa Wizara ya Kilimo miaka miwili tu iliyopita. Miaka miwili tu iliyopita. Kama huu ndio msimamo, maneno ya waziri ya maneno ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, maneno ya Profesa Mkenda. Kama huo ndio msimamo wa serikali, msimamo wa waziri wa kilimo, msimamo wa bodi ya sukari, kuwa kuagiza uagizaji wa sukari kiholela nje ya nchi umejaa kila aina ya madili, rushwa na ufisadi. Leo hii mimi Mpina nikisema kampeni kubwa ya uagizaji wa sukari nje ya nchi inayofanywa na waziri wa kilimo Mheshimiwa BASHE inasukumwa na rushwa na ufisadi, kosa langu ni nini? Maneno yalishazungumza yote na viongozi hao yote, kwamba huu uagizaji wa sukari nje ya nchi watu wanasukumwa na rushwa tu, watu wanasukumwa na ufisadi tu, watu wanasukumwa na madili tu. Na ndio maana tumeona makampuni yasiyo na sifa, makampuni ya wauza stationery, makampuni ya wauza chakula, makampuni ya wauza simu yakipewa dili ya kuagiza sukari tena la mabilioni ya fedha. Sasa tumsikilize waziri wa sasa. Maelezo ya waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein BASHE, Hussein Mohamed BASHE, mbunge. Wenye viwanda wana option mbili, wafuate utaratibu wa serikali, hawawezi waache. Hii kazi tumewapelekea waraka wa kubadili mfumo wa usambazaji. Haiwezekani. Mfano Kagera Sugar ana distributor mmoja yuko Mwanza, anahudumia mikoa 12. Serikali haiwezi kuruhusu. Tumewaprotect vya kutosha kama nchi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwezi wa 6 kwenye bunge la bajeti, kama waziri mwenye dhamana napeleka mabadiliko ya sheria kwa ajili ya kuliberalize biashara ya sukari. Watakompiti na competing companies za kutoka nje na wenyewe watapata incentives zilizopo ndani ili kuwa protect, lakini hatuwezi kuendelea kuwa protect hawa watu. Tumewa protect over 20 years is enough. Kama kukua wameshakuwa na kuanzia baada ya mabadiliko ya sheria hayo, sugar gap haitoingizwa na wao, kwa sababu tutakuwa tumebadilisha sheria, watapata incentives. Investors, Teli anafanya kazi nzuri na Kitila watapata package, wana vivutio vingi vya kodi, wataruhusiwa kukompiti na watu wengine sokoni, kwa sababu hatuwezi kuendelea na irresponsible private sector kwenye nchi. Kwa hali hii inayoendelea, ili wajue ni position, wakulima wa miwa wako 12,500. Nchi hii tutasota mwaka mmoja, mwaka huu mmoja. Mabonde yale tutayageuza ya mpunga, there is no problem. Ziko nchi ambazo zimeacha kulima sukari. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa BASHE, tarehe 22 Februari 2024, Ikulu Dar es Salaam. Kiambatisho cha flash na video clips nimempelekea Mheshimiwa Spika kwa ushahidi.
Haitegemei kauli chafu kama hizi kutolewa na waziri aliyepewa dhamana ya kilimo nchini. Badala ya kuhamasisha ukuaji wa kilimo, yeye anafanya kampeni kubwa ya kuua kilimo nchini kwa maslahi binafsi, na tena kauli hizo chafu amezitoa akiwa Ikulu. Kauli za Waziri Bashe akiwa Ikulu zina changamoto ifuatayo. Moja, waziri hana mamlaka kukashifu sekta binafsi na badala yake anapaswa kusimamia sera na sheria. Lakini pia huwezi kuwaita wazalishaji wa sukari kuwa ni irresponsible private sector. Viwanda ambavyo vinahakikisha sukari inapatikana nchini, kutoa ajira nyingi kwa Watanzania, kulipa kodi, wameongeza uzalishaji na kuifanya nchi yetu kujitosheleza kwa sukari kufikia 94% na Gap Sugar kubaki 6% tu. Leo utawaita watu waliofanya kazi kubwa hiyo ya mpaka Gap Sugar nchi imebaki 6%, unawaita ni responsible private sector, waziri wa serikali kweli? Ambapo na mwaka huu kama nilivyosema, kama tungekuwa hatuna El Nino, ukweli ni kwamba tungekuwa hatuna Gap Sugar. Namba 2, Waziri Bashe kuona kazi kulinda viwanda vya sukari vya ndani. Waziri Bashe kuona kazi ya kulinda viwanda vya sukari vya ndani kama ni hisani, wakati ndio jukumu la msingi la serikali, na kudanganya kuwa viwanda hivyo vimelindwa kwa zaidi ya miaka 20, huku akijua marekebisho ya sheria ya kulinda viwanda vya sukari tuliyafanya mwaka 2020, kipindi ambacho yeye alikuwa ni naibu waziri wa kilimo, ambako yeye anataka sheria hiyo ifutwe. Mwaka 2020 naibu huyu huyu akiwa naibu waziri wa kilimo tukapitisha sheria ya marekebisho ya sheria mwaka 2020 ya kulinda viwanda. Leo anataka hiyo sheria ifutwe ili viwanda visilindwe. Pili, waziri ameonyesha dhamira ya wazi ya kuua viwanda vya sukari na mashamba ya miwa, kuyageuza kuwa ya mpunga ili nchi itegemee sukari kutoka nje ya nchi, kupoteza mapato, ajira na fedha za kigeni. Lakini pia kauli na dharau na kejeli kwa sekta binafsi na wakulima wa miwa zinakwenda kinyume na dhana ya utawala bora na kupunguza hata hali ya uwekezaji na kufukuza wawekezaji nchini. Hitimisho. Katika mapitio na mahojiano na vielelezo nilivyovipokea pamoja na mapitio ya ripoti ya CAG, naweza kusema mambo manne ya hitimisho. Moja, Wizara ya Kilimo na Bodi ya Sukari wametoa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi zaidi ya mahitaji ya Gap Sugar, jambo ambalo ni kinyume cha sheria ya nchi. Namba 2, Wizara ya Kilimo na Bodi ya Sukari waliandaa na kutengeneza uhaba wa sukari nchini, na ndiyo maana vibali vya kuagiza sukari na naksi ya kuagiza sukari ya naksi, yani Gap Sugar, havikutolewa mapema hata baada ya tahadhari ya mvua za El Nino, ili kufanikisha lengo la kuwapa vibali wafanyabiashara wasio na viwanda kuagiza sukari nje ya nchi kinyume cha sheria. Tatu, hapakuwa na sababu za msingi. Nimejiridhisha kuwa hapakuwa na sababu za msingi za kusamehe kodi ya import duty na VAT, mbali kulikuwa ni kuwaongezea faida wafanyabiashara wanaoingiza sukari kutoka nje ya nchi na kujinufaisha binafsi. Nne, nimejiridhisha kuwa kuna kampeni kubwa inayoendeshwa na waziri wa kilimo ya kuua kilimo cha miwa na uzalishaji wa sukari nchini, kusema uongo na hata kupendekeza marekebisho ya sheria ya sukari ili kufanikisha biashara ya uingizaji holela wa sukari nje ya nchi na viwanda kufungwa. Nina ushauri ufuatao. Nina ushauri ufuatao katika hitimisho. Moja, nashauri mchakato wa kubadilisha sheria ya sukari katika bunge hili la bajeti la mwaka 2024 kama alivyosema waziri wa kilimo, kama ambavyo amependekeza waziri wa kilimo, usitishwe, kwani hauna maslahi kwa taifa na umelenga kuua kilimo cha miwa na viwanda vya sukari nchini. Na nashauri serikali ifute vibali vyote vya kuagiza sukari vilivyotolewa na kuzuia sukari kuingia nchini, kufanya ukaguzi na kuondoa sukari isiyo na ubora kwenye matumizi ya binadamu. Ushauri namba 3, bunge liunde tume maalum ya Na misamaha holela ya kodi iliyotolewa na kupendekeza hatua za kuchukua. Pia kanuni ya 70 ya kanuni za kudumu za Bunge ichukue nafasi yake katika kumwajibisha Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kwa kusema uongo bungeni. Ushauri namba 4, vyombo vya uchunguzi vichukue hatua za kisheria kwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe na mtandao mzima uliohusika kwenye kashfa ya sukari, ikiwemo kuwashtaki kwa makosa ya uhujumu uchumi ya nchi. Ninaamini kuwa kusema uongo mara 18 bungeni haikuwa kwa bahati mbaya, bali waziri huyo kwa makusudi alilenga kulipotosha bunge ili afanye maamuzi ya kufanikisha malengo yake binafsi kupitia chombo hicho kikubwa cha uwakilishi wa wananchi. Waziri wa Kilimo aliliumbisha bunge kwa kiwango kikubwa, hivyo kunilazimu kutoa maelezo yenye kurasa 41 na viambatisho 40 na viambatisho 40 vya nyaraka na flash moja yenye video clips ambavyo vyote nimemkabidhi Mheshimiwa Spika. Maelezo niliyoyatoa ambayo Mheshimiwa Spika aliniagiza kufikia tarehe 14 leo Juni 2024, nimetoa maelezo katika kurasa 41. Nimeambatisha vielelezo vya nyaraka 40 pamoja na flash disk moja ambayo nayo ina videos, ina taarifa mbalimbali ili kuthibitisha ukweli wa maneno ninayoyatoa na kuthibitisha uongo wa waziri huyo aliyoyatoa ndani ya bunge. Kipekee namshukuru sana Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson mbunge kwa agizo lake la kunitaka mimi Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa jimbo la Kisesa, kutoa maelezo na ushahidi wa vielelezo bungeni ili kuthibitisha uongo uliosemwa bungeni na waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe mnamo tarehe 4 Juni 2024, lakini pia kuweka wazi ukweli uliofichwa na waziri huyo kwa nguvu kubwa ili kuliwezesha bunge kuchukua hatua kwa mujibu wa kanuni za kudumu za bunge na sheria za nchi. Kupitia fursa hii nimpongeza sana Mheshimiwa tena Spika Tulia Ackson kwa uzalendo wake kwa taifa na kwa kukataa bunge letu tukufu kutumika kufanikisha maslahi binafsi, na kwamba utaratibu huu utachangia kwa sehemu kubwa kuwafichua viongozi na watendaji wa serikali waovu wanaotumia madaraka vibaya kulihujumu taifa. Kupitia fursa hii, Mheshimiwa Spika aliniagiza kupeleka hivi vielelezo, na mimi nampongeza na kumshukuru kwa uzalendo wake huo, na kwa sababu kupitia utaratibu huo ndio pekee itawezesha kuwafichua viongozi na watendaji wa serikali waovu ambao wanatumia madaraka waliopewa dhamana na nchi vibaya kulihujumu taifa. Na mimi Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa Kisesa, nitaendelea kuusema ukweli bila kuogopa chochote na bila kumwogopa yoyote. Kwa hiyo huyu ni mwanzo tu kwa wote ambao wanajihusisha na kulihujumu taifa letu. Tutaendelea kuweka uovu wao hadharani na umma ujue kile kinachofanywa na mawaziri hao. Baada ya kusema hayo, na nyinyi niwashukuru sana kwa kunivumilia kwa maelezo yangu hayo marefu. Kama nilivyosema kwamba ilikuwa ni kurasa 41 viambatisho. Spika akasema Mpina ameleta maneno haya. Nataka hayo niliyoyasema mimi Luhaga Mpina yajulikane kila mahala nimepeleka nini kwa spika. Yakikaa humo pengine yasifike, watu wakayajua niliandika, nimeusema huu kweli, na nyinyi vyombo vya habari utumieni huu kweli, upelekeni kila sehemu, Watanzania wajue. Na mimi niko tayari mtu yoyote yule aje aseme kwamba Mpina umedanganya katika hapa. Nimejiandaa vizuri, iwe katika maeneo yoyote, iwe mahakamani, na mimi nitabeba ushahidi wangu wa research zote nilizozifanya kuprove kwa kila nilichokiandika.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV.
Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.